Wananchi jimbo la Paje, akifuatiwa na Mheshimiwa Alei Masudi Alei na Mheshimiwa Machano Othman Saidi ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nami nikushukuru kwa kunipa fursa hii. Kabla yote, kwanza nishukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa kumteua mkurugenzi mpya wa Mji Mkongwe, lakini vile vile nitakuwa sijamfanyia haki Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais kwa kumshauri Mheshimiwa Rais kwa vizuri zaidi. Nimpongeze Mheshimiwa mkurugenzi mpya wa Mji Mkongwe, na uzuri wenyewe nafikiri katokea pale pale, najua mambo yatakwenda vizuri ninavyohisi mimi hivyo, na Mwenyezi Mungu amjalie hivyo. Lakini kuna msemo tu, mafahari wawili hawakai banda moja. Kwa hiyo pale mmoja wafike pahali waliangalia hilo. Nije katika kifungu P01, naomba tuandike Mji Mkongwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, sijui kama ataendelea. Kwanza nimshukuru waziri naye vile vile. Kipindi hichi kumekuwa shwari kidogo kwa wafanya biashara wa Mji Mkongwe. Wauza dagaa pale wale eneo la watu wa Tumbatu asili yake pale wamepata nafuu kipindi hichi, dagaa kavu, na biashara ndogo ndogo zimetulia kipindi hichi. Sasa ninachokiomba isije kuwa ndo tunapitisha bajeti ikesha wafanya biashara dogo dogo wale wakaenda wakasokotwa, wauza madafu, wenye bodaboda, ili tuliangalie, wauza mikate ya boflo wale hachafui mazingira, na ile sehemu walikuwa mikate ya boflo pale kidogo wafikiriwe wakati wa usiku waikelee eneo lao la zamani. Hili nilikuwa nikaliomba. Lakini Mji Mkongwe huu kuna biashara walikuwa wakizichukua, sijui zikaenda wapi, watu wakaenda kudai hazipati. Na jengine baya zaidi, kuna wengine wanaachiwa afanye biashara, wengine haachiwi. Palikuwa pa swala pasubiri nilikuwa sipo, tukia dharura kidogo. Yuko hapa mwezi ukaeka biashara mbele yako, anaruhusiwa, wewe huruhusiwi. Kwa sheria ipi na utaratibu, kwa kanuni ipi? Roho inachoma, Mheshimiwa Mwenyekiti, mtu hajatolewa nyongo. Hawa hawa wafanya biashara walikuwa wakichukua, wakipigwa, wakiteswa, ushahidi upo. Hilo si lengo. Hii 01 hiyo. Kuna na actually sasa hivi maisha ya Mji Mkongwe, yanaishi Mji Mkongwe yamekuwa magumu, yameongezeka gharama bila sababu. Leo mtu uishio nyumbani kwake, unakwenda nyumba ujenga, kabla Mji Mkongwe haujaanza, parking ulipie, sijui kwa masaa, unaingia mara tatu mara nne, unapeleka mgonjwa, unapeleka wali, unapeleka nyumbani kwako. Hii si utaratibu, sijui kwa kanuni ipi na sheria ipi na utaratibu. Kanuni iko chini mbele ya sheria. Sheria tuliyopitisha hapa ndani ya baraza hili kuhusu parking 157 sheria 7 mwaka 2003 inamtaka waziri ataje maeneo specific, sio kila kichochoro Mji Mkongwe paka na harufu tu kaika parking, pana uchochoro tu katika parking. Sheria hii ilifungu na lizuia na hoja zangu karibu tatu. Swala la parking bado likawa. Mheshimiwa alikuwa waziri mmoja humu, ilikuwa hivi parking zikaenda, lakini baada ya kufuatilia kweli akaona shahidi akaziondosha. Kwanza lazima zitangazwe, kanuni iko chini kuliko sheria, sheria iko juu. Mheshimiwa mwenzangu kazungumza hapa suala la Alphard, imekuwa kodi au tozo zimekuwa nyingi. Gari ukapita pale Unguja Ukuu, hasa wananchi wangu wa jimbo la Paje, kwa hiyo Paje, Jambiani, Bwejuu wanalipa kodi karibu 6. ZRA, mawasiliano, halmashauri vibali, kamisheni ya utalii, askari barabarani, gari ile ile moja Alphard pale kapita tu. Hili hata hili tulifike katika swala la utalii. Alizungumza mheshimiwa hapa wa amani kwenye Alphard, kodi hizi zimekuwa nyingi. Wananchi wangu wa Bwejuu, Jambiani, Paje na kwingineko, hii utitiri huu wa kodi umekuwa mkubwa kwenye gari karibu kodi 7. Hili tuliangalie. Hizo tu naomba liandikwe. Alafu kuna sekta ile ya utalii halali tulioambiwa tuangalie ukoje, upi uliokuwa halali kwenye fuko zetu za bahari. Wazungu walikuwa wakitembea tunatizama, ziko katibu maadili na wananchi, yale si maadili yetu, hili liangaliwe. Lakini katika hizo fuko utakuta bangi, baa, humo katika fukwe. Sasa tunaharibu maadili ya watu wetu. Kipekee nimpokeze RPC Richard baada ya kuifanya kazi na akakiri Katika ripoti yake wanakuja hapa wanawake wengi kutoka Tanzania bara. RPC alifanya kazi, na nimpongeze, anafanya kazi vizuri kwa kweli. Utalii tuangalie. Hata rais wa Kenya Moi alipofika kati akaona hali hii akaizuia kunusuru hali ilivyo. Lakini mheshimiwa, nije kuna kopi 03 na niandike. Kuna mfanya biashara, Mheshimiwa Waziri asema nimpe ushahidi, mmemletea eneo lake, ana hati na amekodishwa mtu, mpaka leo Mji Mkongwe amekalia eneo hilo, hajataka kumpa kibali cha kujenga. P03 sijui kwa utaratibu gani, huku majumba akiwa yanaporomoka Mji Mkongwe. Kuna hiyo hiyo P01, kuna 10 billion zimetengwa kwa ajili ya kunusuru majengo, lakini kwenye kitabu huko hatuoni, na hili nitakuja kuhitaji maelezo. Mheshimiwa, katika hii bajeti ya waziri kuna mambo matano, kwenye randama matatu, naomba niyataje. Baina hotuba na randama. Sasa hii zinaingia kwenye Hansard. Sijui tutapitisha vipi bajeti? Mimi elimu yangu ni ndogo. Kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri kuna kila fungu ya maendeleo makumbusho mambo ya kale 32.1 billion. Namba 2 kusimamia maendeleo ya utalii 14.3 billion. Ya tatu utangazaji wa utalii 3.4 billion. Ya nne uendeleshaji wa utaratibu wa utalii 9.4 billion. Ya tano utawala na uendeshaji 19 billion. Lakini kwenye randama kuna mambo matatu. Sasa tutapitisha bajeti sijui kwa msingi gani? Na hii si kama ni kesi ya Bamasi kama nini ile mifumo hii, sifikiri. Hili tuliangalie. Hii tuliangalie. Mheshimiwa Kiti, baada ya hapo swala la tayari shalizungumza wafanyabiashara Mji Mkongwe. Makumbusho ya mambo ya kale, nataka kujua lini litamalizika jengo lile, lina muda mrefu na pesa nyingi zishatumika pale. Beti la Jaibu ni muda mrefu sana, miaka mingi imepita. Hebu uje tueleze Mheshimiwa Waziri, pesa ngapi zishatumika mpaka muda huu na lini litamalizika jengo lile? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi mchango wangu ulikuwa ni huu. Suala la parking, Mheshimiwa Waziri, hili uje unieleze kwa ufafanuzi kabisa. Parking hizi zinatakiwa kwa sheria namba 157 kifungu namba 7 2003. Mheshimiwa Waziri atangaze kwenye gazeti rasmi. Ulikuja kutuambia hapa kanuni zipo njiani zitasainiwa, bado kanuni nafikiri hazijasainiwa, na huku wananchi wetu tuendelea kuwabana. Sasa hili tutakuja kuja hitaji maelezo. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nami nikushukuru.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Jaku kwa mchango wako mzuri na umetumia dakika vizuri sana katika sehemu zote zimebakia.